Na wanariadha ambao wamestaafu humu nchini leo wamezindua rasmi muungano wao jijini Nairobi. Lengo kuu likuwa ni kuangazia maslahi ya wanariadha ambao wamestaafu na wale ambao waliosahaulika. Vilevile muungano huo unapania kushirikiana na makundi ya vijana na walemavu katika kuzindua mashindano mbalimbali ya riadha kote nchini katika kaunti zote 47, kando na kuanzisha kampeni za kuhubiri amani miongoni mwa makabila yote ya taifa la Kenya. Mwenyekiti wa muungano huo Vitalis Emurian amedokeza kuwa lengo lao sio kuangazia masuala ya kisiasa wala kuvuruga shughuli za chama na wanariadha nchini au mashirikisho mengine ya wanariadha, bali kutafuta mwafaka wa kufanya kazi kwa pamoja ili kuinua viwango vya riadha
Tuweze kwenda mbele za Mungu kwa maombi. Bwana Mungu, tumekuja mbele zako jioni ya leo, tumesema ni asante kwa umbali ambao umetuleta siku ya leo.
Not a politics.
nchini.
It is not thinking about how to change or to remove the official from the AK, but this is just to create awareness of those heroes who have been forgotten.
Tungetaka kuona watu hawa tunatembelea hawa na kuona vile watoto wao wanakaa. Nikiona welfare kama hii itakuwa ikitembelea wenye riadha wote, hata wale wengine wote waliletea nchi yetu Kenya sifa. Tukiona vile tutaweza kuona waonekane na ile mashida wako naye wasaidiwe.